Na nimesikitika tu kitu kimoja, japokuwa bado muda upo. Nimesikitika kwa sababu mara nyingi mechi mtu anapokuwa bingwa lazima mechi ile ya mwisho lazima watu wakae mstari kumpongeza bingwa akiwa anapita, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho halikutokea hilo tukio. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa klabu ya Simba, lile tukio la kumpongeza bingwa akiwa anapita liende likafanyike pale, Au unasemaje ndugu?
Huo sasa si ugomvi huo Kizinga?
Hapana, kwa sababu utaratibu, na niwaombe bodi ya ligi na TFF kama kuna uwezo wa kutangaza sasa hivi viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wao wakina Kisugu, bwana, wakina Dosa, wakina Mandala, bwana, wakina K Mziwanda, sasa hivi watoke majumbani kwao waelekee pale klabuni kwao Msimbazi, waende wakakae foleni wakati mabingwa wanapita, basi wawapigie makofi hivi namna hiyo, bwana, kwa sababu huu ni ubingwa wa jasho na damu.
Lakini Kizinga, kwa nini ni Msimbazi sio hapa Jangwani?
Kwa sababu tunapita pale ndio utamaduni wetu katika kuwakera ili waandae timu yao kwa ubora zaidi. Mara nyingi huwa tunapita pale tunapochukua kombe. Tukipita pale wanaumia, wanajisikia unyong'onyo, wanajisikia vibaya. Kwa tunapopita pale tunakuwa tunawafundisha darasa. Kwa hiyo kwa kuwa hawajakaa foleni, sisi tukapita kwenye mechi ya mwisho kwa sababu ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo tukio hili linatakiwa likafanyike pale katika klabu yao ya Simba. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki, kama nahodha mashabiki, popote mlipo mashabiki wa Simba, nendeni mkajae. Paredi bado halijafika pale klabu ya Simba pale. Bado halijafika. Kwa hiyo tunahitaji kuona jezi za Simba zikiwa nyingi. Mashabiki wa klabu ya Simba mvae jezi kwa wingi. Nendeni mkakae pale klabuni kwenu. Mabingwa wanapita, mwende mkaipe ile heshima ya kumpigia makofi bingwa anapopita. Umeelewa bwana? Ndio hivyo.
Ukiangalia msimu huu mmebeba vikombe vyote vitano, mmevikomba, hamjaacha hata kimoja. Ukiangalia mpinzani wako Simba Sport Club, yeye msimu huu hajapata chochote. Unalizungumziaje hili kwamba klabu ya Young African ndio timu ya makombe katika ligi yetu ya Tanzania?
Kwanza tuwaombe TFF na bodi ya ligi, kabla wachezaji wetu hawajapewa ruhusa kuondoka kwenda kwenye familia zao na mapumziko, tunaomba kuwauliza TFF na bodi ya ligi, je, hakuna kijikombe kingine cha kugombania hivi?
Ina maana hivi havitoshi Kizinga?
Labda huenda kuna kingine wamesahau. Kama TFF kuna kikombe kile cha Kisugu. Tunaomba TFF, bodi ya ligi, tunaomba mkakichukua kile kikombe cha Kisugu mkiweke mezani tukakigombanie. Hata kile tunakitaka, kila unakipigia saruti namna hii, hapo unakichukua unakiweka kati. Kwa tunahitaji vikombe vingi. Kwa hiyo bodi ya ligi, TFF, kama kuna vikombe vingine ambavyo mmejisahau, labda kama kuna mchuano unakuja, mtueleze kabla hatujawaruhusu akina Pacome kwenda mapumziko. Hata mkilichukua kombe la Kisugu mkaliweka mezani, sisi tuko tayari kupita nalo. Kitu kama hicho, na ni maandalizi. Tuambie tu timu ya Simba tumechukua vikombe vyote hivi kwa sababu ya maandalizi. Kwa sababu ya maandalizi, viongozi wamekuwa waaminifu, viongozi wamekuwa wanafanya kazi kwa pamoja. GSM akitoa pesa zake zinafika, uhakika zinafika. Kumbuka Yanga na wadhamini wengi, na huu ndo msingi wa kile ambacho Yanga amekuwa anakifanya. Mafanikio ya Yanga yamekuja kusambamba na namna ambavyo watu wamekuwa wanajitoa. Umeelewa? Kwa kazi inayofanyika mdhamini atashindwa kuja. Lakini ukiangalia kwa wenzetu, ile slogan yao ya nguvu moja haipo.
Imeenda wapi sasa Kizinga?
Iko mifukoni kwa watu. Kama wanalalamika kwamba tajiri katoa hela, watu wamepita nazo, unasemaje? Nguvu moja siko mifukoni? Hey, kwa watu waambie kitu kimoja, tuwape pole sana, kwa sababu ni kipindi ambacho tuko tunawafundisha, tuko kwenye kuwapa darasa. Na niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba na wanachama, msikubali maneno yanayoendelea. Anakuja mtu anakwambia timu yetu imekuwa bora, tumemaliza msimu tukiwa nafasi ya pili, na wakati mwaka jana tulikuwa nafasi ya tatu, tumeenda mpaka fainali ya shirikisho. Ni jambo la kujivunia sana. Msikubali,
Kwani sio mafanikio Kizinga? Ukiangalia kweli msimu uliopita ni nafasi ya tatu, nafasi ya pili, huoni kama wamepanda?
wanawadanganya. Kwa hiyo ni waombe waanzishe migomo, waanzishe, waende wakapambane, wakawatoe watu, viongozi wenu wote nendeni mkawatimue.
Kwa hiyo Mangungu unakubaliana kwamba aondoke pale Simba, maana wenyewe wanadai kuwa hafai?
Wasikubali. Sio Mangungu. Mangungu mtu wa maana sana. Mangungu wamwache. Ngungu boy wamwache, ni mtu wa maana. Waende wakawaondoe wale wengine, wakafanya uchunguzi, waende wakawaondoe. Otherwise waandamane, waende kwa tajiri.
Wakamwambia tajiri, tunahitaji utusajilie wachezaji wa maana. Na msikubali mashabiki wa Simba, mnisikilize mimi kapteni. Nakwambia ni kitu cha maana sana, msikubali. Hii wewe hujapata kitu chochote. Kikombe chochote hujapata, hata kikombe cha kahawa huna. Alafu wewe mtu anakuja anakuambia oh, msimu huu jamani, hasa kama msemaji wao. Tena mimi nawashauri huyu msemaji wenu huyu, bora muandamane aondoke. Kwa sababu huyu msemaji wenu ndo anawaingiza cha kike ujue.
Sasa kapteni, kwani msemaji ndo anacheza?
Msemaji anawashauri, anawaambia oh, tulieni, sijui timu hivi na hivi tumefanya mafanikio. Anawadanganya, mtulie nini? Nendeni mkalianzishe, kwa sababu hamjapata kichochote. Msimu wa 4 huu, mara 4 mfululizo hamchukui chochote. Na nyinyi mnakubali? Ingekuwa kwetu sisi tusingekubali.
Kwamba unataka kuniambia Simba na Yanga, Yanga ni bora kuliko Simba kwa msimu huu, jinsi vikombe vyote vilivyobeba kwa msimu huu, kwamba Yanga bado iko juu zaidi?
Sio Yanga tu kuwa bora msimu huu kuliko sijui nani. Na nakwambia nenda kawaambie Dar es Salaam Young Africans dunia nzima, yani duniani kote ni timu mbili tu, Dar es Salaam Young Africans pamoja na PSG. Hawa ndo watu ambao wamechukua vikombe vyote. Yanga tumechukua vikombe vitano na tunawauliza bodi ya ligi kama kuna kingine leteni hata kile cha Kisugu.
Kipi cha kujifunza Simba wajifunze kutoka kwenu Young Africa?
Simba wanatakiwa wajifunze vitu vingi. Jambo la kwanza, viongozi wao wawe waaminifu, wawe waadilifu, wafanye kile wanachotakiwa kukifanya, wafanye majukumu yao. Jambo la kwanza, tajiri kwanza atoe hela, asibanie hela, atoe hela watu waingie chimbo wakatafuta wachezaji. Jambo la pili, mnatakiwa kuwa na scout. Scout ni mtu ambaye anatafuta wachezaji. Wewe wachezaji unawaleta au kawatafuta nani? Eh? Unayemtuma naye mpigaji tu. Anakwenda kukuletea wachezaji msimu mmoja umetimua. Haya, huyo hapo ngoma yuko wapi? Maneno yalikuwa mengi. Simba is a big team in Africa, sijui kiko wapi. Ameuyo anaondoka na big team yake hiyo. Anaondoka na big team yake.
Bana, kwa kumalizia kapteni,
Kitu ambacho namalizia ni kitu kimoja kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wanachama. Kama huna kadi, ni wakati wa kutafuta kadi yako sasa. Nione hata mimi. Njoo Instagram yangu Kizinga JR, ni DM pale. Unaweza ukapata kadi yako ya wanachama, yani shehe, kwa raha hizi tunazozipata, kwa namna ambavyo Pacome alikuwa anawageuza. Ila Yanga wananongwa. Yanga wananongwa. Yaani kwenye lile basi wakachukua na picha ya Israel Mwenda anamgeuza Mpanzu amemfanya hivi.
bana, shukrani. Hadi ile ipo.
Alafu na ile wameiweka. Wananongwa. Wewe engineer wewe. Na niwaambie wana Yanga, vita bado haijaisha. Tumechukua vikombe vyote, vita inahamia Kigamboni. Lazima mheshimiwa achukue jimbo. Kigamboni na Zanzibar. Hawa wanaenda kuchukua jimbo. Nataka nikwambie kazi ambayo engineer ameifanya kwa wana Yanga, mafanikio aliyotuletea. Haya mafanikio anatakiwa akayapeleke na Kigamboni. Hey.
Shukrani sana kapteni.
Asante sana.